Karibu mtazamaji wa Hudi TV, na kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya Hudi TV, basi nakusihi kusubscribe, kulike na kucomment. Sasa Waziri Mkuu Kasimu Majaliwa amewataka wakazi wa wilaya ya Ruangwa wajiunge na mfuko wa afya ya jamii yani CHF ili waweze kumudu gharama za matibabu bila kulazimika kuwa na fedha taslimu. Right? Ametoa wito huo mwishoni mwa wiki wakati akizungumza na mamia ya wakazi wa mji wa Ruangwa na vijiji vya jirani katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye viwanja vya CWT mjini Ruangwa mkoani Lindi. Leo hii nimetoa kadi ya SHF kwa wazee 4000 kwa wilaya hii. Naishukuru halmashauri ya wilaya ya Ruangwa kwa kutengeneza fedha ya kuwalipa wazee hawa ili wanufaike na bima hii ya afya kama ambavyo imeelekezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Natoa wito kwa wananchi wengi walipie shilingi 15,000 kwa mwaka ili wapatiwe kadi kwa ajili ya watu sita wa familia zao, yaani muhusika, mwenza wake na watoto wanne. Bima hii itasaidia kwa vile unapata matibabu hata kama huna fedha taslimu, alisema Waziri Mkuu Kasimu Majaliwa. Waziri Mkuu alikabidhi kadi kwa wazee Mzee Isa Juma Ngarapa mkazi wa kata Nachingwea pamoja na Mzee Suleiman Stora Lihepa wa kijiji cha Kilimahewa kata cha Nachingwea kwa niaba ya wazee wote waliotakiwa kupata huduma hizo. Akitoa ufafanuzi juu ya mpango huo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa Bwana Andrea Chezue alisema mpango wa kutoa kadi za bima ya afya kwa wazee wameuita CHF endelevu kwa sababu walifanya tathmini na kubaini kuwa matibabu yao yana gharama na yasiyolipiwa. Dawa zitaisha au wazee hao hawataweza kupatiwa huduma. Kwa hiyo ni habari njema kabisa, kama una mzee yoyote basi kwa shilingi 15,000 Waziri Mkuu tayari ameshaipitisha. Kwa hiyo wazee sasa wazazi wetu wengi ni wazee, basi tuweze kuwalipia waweze kupata bima, waweze kupata afya huduma za afya bure katika hospitali yetu ya hapa kwetu nchini Tanzania. Na kusihi kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Hudi.